Utaenda kuidumbukiza nini kura yako. Ukishadumbukiza kura yako utaenda kuweka nini dole gumba pale kama ushahidi kama umefanyaje, umepiga kura. Unachomaliza hapo, ndugu yangu, wewe nenda nyumbani.
Nyumbani. Kama unarudi kulala sawa.
Matokeo pale kuna mawakala
Kwa wakazi wa Dar es Salaam, jua kali, tafuta maji ya baridi nyumbani, piga maji.
baridi. Umeshamaliza kwa sababu chama chochote kimeweka wakala pale, wakala ndio mwakilishi wako.
Unafanya shughuli yake. Yeah, ni
Sasa usije ukakaa pale ukaanza sema mimi nimeshapiga kura na ilinda nini kura yangu. Hapana, ukishamaliza tu pale wewe chukua vilago vyako, niendelea na shughuli zako.
ndio. Asante.
Kiongozi, jina lako unaitwa nani kaka?
Mimi naitwa Boazi Ambangile Kabundu.
Na tuko mtaa gani huu?
Hapa tuko mtaa wa Kirambo.
Nadhani kaka uliwahi mapema sana asubuhi na mtaa kwa kweli umeitikia.
Ni kweli. Ni kweli. Nimepiga na kura pia.
Bwana safi sana. Aha, vipi huko kuna changamoto yoyote katika kuja uandikishaji?
Hapana, hapana. Hamna changamoto yote, ni majina tu.
Hapana.
Ukishagundua jina lako liko wapi na namba yako ni ngapi, basi unaingia tu mle ndani unawatajia wahudumu namba yako, basi wanakupatia moja kwa moja karatasi ya kupiga kura.
Ndio. Ndio. Bwana safi sana. Labda ungewasa nini watu ambao wengine majumbani wanatamani kuja jioni au?
Mtu aje tu sasa hivi, zoezi ni zuri, linaendelea vizuri, hamna changamoto yoyote.
Bwana tuko pamoja kiongozi.
Zoezi linakwenda vizuri.
Huyu ni shuhuda ambaye tayari amekwisha kujiandikisha katika kituo hiki, na hiki kituo kinaitwaje? Kituo cha kontena. Huu ni mtaa wa Kilambo, tuko kata ya Njisi, boda Kasumulu, mpakani mwa Tanzania na Malawi, na tuko mahali hapa. Mtazamaji wetu mubashara kabisa na Kasumulu TV, endelea kutufuatilia, endelea kusubscribe na kucomment, na Mungu akubariki sana. Asante.
Misingi thabiti ya uwajibikaji, utoaji wa huduma bora kwa wananchi na usimamizi wa rasilimali za umma. Hii ni fursa ya kuhakikisha kuwa maamuzi yanayohusu jamii zetu yanatokana na mahitaji halisi ya wananchi. Kila kura itakayopigwa ina maana na itasaidia kufanikisha azma yetu ya kujenga jamii yenye haki, usawa na maendeleo kwa wote. Ndugu zangu, uchaguzi ni haki yetu na ni jukumu letu kuhakikisha tunatumia haki hiyo kwa amani na utulivu. Hivyo ni wasihi wananchi tujiepushe na vitendo vya uchochezi, vurugu au uvunjifu wa sheria. Amani ni urithi wetu wa thamani na ni wajibu wetu kuilinda kwa gharama yoyote ile. Aidha, ni muhimu kuheshimu maamuzi ya wapiga kura, kwani demokrasia yenye nguvu hujengwa kwa misingi ya heshima na mshikamano.
Tutakia mpaka mtu aingie da.
Naam.
Utaratibu wa kuingia ukoje afande? Naona kidogo kuna watu hawaelewi yeye.
Utaratibu wa kuingia hapa, yani kuna vitu viwili.
Ndio. Ndio.
Kuna wale walemavu, kuna wale akina mama wajawazito, kuna wale wazee ambao tunasema hawajiwezi.
Sawa. Sawa. Hawajiwezi. Ndio wanakuwa kipaumbele hao.
Sasa hao wanapewa kipaumbele.
Yes.
Kwa watu ambao wana uwezo na wana nguvu zote, wanasubiri baadaye ndio utaratibu fanye nini unaweza kufanyika.
Ndio. Okay. Labda sasa vipi kuingia? Wanaingia kwa majina au inaingia kwa vipi sasa?
Kwa saizi yani tumefanya hivyo prosesi za kuingia kwa majina. Baada ya watu kuingia kuhakikisha majina yao, baada ya kuhakikisha inabidi watu waanze kusomewa.
Okay. Kwa vurugu ndipo naruhusiwa. Tuko pamoja afande.
Naam, naam.
Sasa jina lako ni nani kaka?
Kwa jina naitwa Nusubiri Ritiko Mwakisisia, ni mkazi wa kata ya Njisi, kitongoji cha Kilambo.
Sasa sana, tuko eneo la kupiga kula sasa. Unalionaje hili eneo kwa asubuhi hii ya leo?
Of course Mungu amesaidia. Kwanza moja, jua limepambazuka vizuri, watu wamejitokeza, tukio linaendelea vizuri.
Ndio. Ndio.
Nina imani uchaguzi unaendelea kwa amani, hatuna wasiwasi.
Slogan yetu ya leo nasema mtaa umeitikia. Ni kweli umeitikia?
Vizuri kabisa, vizuri kabisa.
Labda vipi umeshapiga kura bado?
Kura bado sijapiga, kwa mfano kama na foleni, kuna wale akina mama wajawazito. Sasa sisi ni vijana, kwa tunatoa kipaumbele kwanza, watangulia wale wajawazito, wenye watoto na wale walemavu.
Ndio.
Sisi hapo baadaye tutapiga kura.
Bwana safi sana, lakini pia nimeona kuna utaratibu wa kuingia humu ndani. Nimeona hapo kuna geti kabisa. Labda utaratibu ukoje labda baada ya kufika wewe pale umegundua ukoje labda utaratibu?
Utaratibu wa geti sio kwamba labda kuna ugomvi wote, sio ugomvi, ni namna tu fulani ya kwamba wale walioingia ndani, maana hapa kuna kuwa na foleni ambayo ni ndefu.
Ndio.
Kwa wakiingia baadhi ya watu, wakipiga wakimaliza geti inafunguliwa, wanaingia wengine na geti inafungwa ili kuondoa zile purukushani za hapa na pale.
Bwana tunaingia kwa majina au tunaingia kiholela tu?
Tunaingia kwa majina.
Kwa majina.
Ndio.
Bwana tuko pamoja kaka. Safi sana.
Asante sana kiongozi.
Uko kwenye eneo la kituo cha kupiga kura. Jina lako ni nani kaka?
Jina langu naitwa Hans Mwakanyamale.
Sasa naona kidogo hapo kuna majina, kuna wengine pia majina yao kidogo kama imekuwa changamoto.
Ndio.
Ili labda mtu apige kula kiurahisi kabisa bila kuchelewa humu ndani, afanyaje? Labda zingatie nini hapa nje?
Inatakiwa ajue namba yake.
Ajue
Inatakiwa ajue namba yake na jina lake
kwamba namba yake ni namba ngapi.
Yaani ukishika namba, kwa mfano labda kwenye kujiandikisha ulikuwa wa 100, unatakiwa ujue namba 100.
Akijua ndipo inakuwa rahisi.
Unapoingia kule unawaelekeza mimi namba 100, jina langu fulani bin fulani, basi.
Na hii ujue kwamba 100 ndio haya majina yamebandikwa hapa.
Ndio haya haya.
Okay, kidogo pia inakuwa kidogo ni changamoto. Hii elimu ilishatolewa bado?
Walikuwa wanaandikisha tu, lakini elimu hawakutoa kwamba unapoandika jina unatakiwa ushike namba yako. Walikuwa hawajatoa elimu hiyo. Kwa hiyo ndio maana watu hawaelewi. Alikuwa anaandika tu na kuondoka, haelewi namba yake ni namba ngapi.
Okay. Ndio.
Ndio maana tunahangaika hapa, tunaangalia huku na huku, hatuoni majina yetu.
Na mtazamaji wetu, baada ya mtu kujiandikisha tunatamani tujue kukoje huko ndani. Maana watu wengi wako nje hapa wanatamani kujua ndani. Kaka, hongera na kupiga kura.
Asante.
Watu wakitamani kujua jina lako ni nani kaka?
Naitwa Hamadi Ali Mlekela.
Kama tayari umeshapiga kura tayari.
Nimeshapiga.
Labda hali huko ndani kukoje? Maana kila mmoja hapa anatamani kujua hali za huko ndani.
Kwa kweli utaratibu ni mzuri.
Ndio.
Ukifika utaje namba yako ambayo umejiandikishia, then wale wanaangalia kama ni jina lako halisi, unapewa fomu ya kwenda kupiga kura.
Ndio. Ndio. Kwa unataja namba ya simu, namba nini?
Unataja namba ya uliojiandikishia mwanzo, kama ni namba 6 unamwambia mimi namba yangu ni 6, ili wasipate shida ya kutafuta jina lako.
Aha. Kwa kila ndio. Okay. Na unajuaje hiyo namba? Kuna wengine hapo wapo wakiolera hawajui hata namba.
Unatanguliwa kama utakuwa hakiki kwanza majina pale yaliyobandikwa, yeah, ndio unaingia mle ndani yeah.
Uhakiki pale karatasi. Okay. Kisha hakiki ndio unaingia moja kwa moja unataja. Kwa utaratibu ni huo tu.
Utaratibu ni mzuri sana, yaani ni haraka sana.
Kwa ni chapu na haraka unatoka. Bwana, tuko pamoja kiongozi.
Nashukuru sana.
Asante sana. Ndio.
Sisi tunaita majina na namba.
Ndio.
Kwa hiyo unashika namba yako, unapanga foleni. Ukiingia humu ndani unataja namba, inakuwa ni rahisi sisi kukuona pale kupiga kura kuliko kuingia kiholela kutafuta pale, ni kazi sana, kwa sababu majina ni mengi.
Namba. Okay, kuliko kaingia kiholela kwanza kutafuta. Okay, labda na hii elimu labda kaka, labda ikoje kwa wananchi kidogo, kama wengi wanalalamika lakini kumbe hawajajua hata namba zao.
Ni kweli wengi hawajui namba zao, lakini tunatoka tunawaelekeza na tunawapatia namba.
Tunashukuru kiongozi. Asante sana.
Ndio, zoezi linakwenda vizuri.
Tunashukuru sana. Ni inasemekana kwamba leo watu wataitwa majina yao, wataambiwa namba. Na ili usichukue muda mrefu, utataja namba yako ni namba ngapi, ndipo utapiga kura kwa haraka kabisa. Ili uweze kupiga kura lazima uwe na namba. Wewe ulikuwa ni mtu wangapi katika kujiandikisha kwako siku ile ya kuandikisha, na leo unapiga kura, ulikuwa namba ngapi?
Namba 2 Kavole na Israeli Mwabwagilo, Mistoni Busianga Kano Steward Alina. Namba 6 Moses, namba 7 Tunsule, namba 8 Mwasalemba na Lwesya, 19 Mashaka William Kapange, 20 Esther Bernard Mwakapila, 53 Arnold Israeli Marangu, 54 Eliza Paulo Mwafulilwa, 55 Bupe Dickson Mwangajilo, 56 Edina Samuel Mwaijonga, 57 Lusajo Damsoni.
Huyu namba 1 ni Mahmudu Abdalla Silwimba. Sawa? Kwa hiyo namba, kila kitabu kina namba. Tumeelewana? Wenye ulemavu, mjamzito, naomba afande mfungulie aingie. Na wale wazee, naomba kama kuna mtu mzee huko, naomba aingie hapa. Hao wanapewa kipaumbele.
Kitabu kingine cha pili kitubalance jamani. Mahamudu Abdalla Silwamba anaingia wote.
Naam, mtazamaji wetu
Naomba mwenye mtoto. Naomba mwenye mtoto. Naomba wenye watoto hao jamani.
Sane tubalance vitabu vyote.
Kwa hiyo kama ulisikia namba 1 ile, naitwa namba nyingine, lakini ni watu wawili tofauti.
Mahamudu Abdalla Silwamba, James Sakwisa Kabasa.
Mtazamaji wetu moja kwa moja mubashara, labda kama kuna mmoja amekuja kwa fakasau namba inakuwaje sasa? Maana kidogo kuna namba kama kuna usumbufu.
Yaani ndio tunapata changamoto ya kuwatafuta kwenye kitabu. Tunaangalia jina moja moja.
Okay, lakini ili kazi iwe rahisi lazima mtu ashike namba.
Yeah. Kwa sababu kuna wengine hawajui kusoma.
Kwa hiyo kidogo kama elimu ilichelewa kidogo. Okay.
Kwa wanajua jina lake.
Kwa baadaye jina lake tu.
Yeah.
Kwa kidogo inakuwa ni changamoto.
Changamoto.
Kwa staili tunaweza tukachukua muda mrefu kama watu wakija kwa staili, lakini pia wakijua namba inakuwa ni rahisi zaidi.
Wakijua namba ni rahisi. Kuna baadhi wanajua namba.
Okay, lakini labda kwa waliobaki sasa, labda ili wasaidie kupata namba, labda kitu gani labda kifanyike wakati nyinyi mnaendelea kuwa na kazi, kwa sababu kuna majina yako bado hapo.
Kwa sababu tuko wawili tunasaidiana, kuna mmoja anabaki huko ndani, mimi na huku nje kwa ajili ya kuwasomea hizo namba na majina yao. Kwa hiyo akiingia huko ndani inakuwa ni rahisi kwa sababu anakuwa ameshajua namba yake.
Okay. Kwa sasa umesema umeishia ngapi, labda bado utaendelea na ngapi kwa sasa?
Na ndio maana tunaita sasa hivi nimesha 77, yani kwa vilabu vyote vitatu. Maana vitabu viko vitatu, 77 77 77.
77 77. Bwana, kwa hiyo zoezi linaendelea.
Zoezi zinaendelea.
Bwana. Kaka, vipi hii zoezi unalionaje kiongozi kidogo?
Swala limeleta utata sana kwa sababu moja, watu majina yanaitwa tena mara mbili, na maana wameitwa watu hadi 100. Sasa hivi wanarudia tena wale wale watu 100. Ina maana zoezi la uandikishaji Linajirudia.
Ombi yako, rai yako ungetegemea labda kinini kifanyike labda?
Nini kifanyike? Watu wakatambue wenyewe jina lake kama lipo. Wewe unaitwa nani? Bini fulani, namba yako ni ipi? Namba yangu ndio hii hapa, ili watu tupige kura kwa haki.
Lakini pia nimejaribu kuingia mle ndani kidogo, kama hujatambua namba yako kidogo inachukua muda mrefu kwa mtu mmoja mpaka akapiga kura. Kunachukua muda mrefu, ndio maana kidogo umejaribu kuita majina ili angalau mtu ajue namba yake. Labda sasa itumike njia gani? Maana wakijaa mle ndani kidogo kama maeneo yanatoka ni madogo sana.
Kwanza utoaji wa elimu ya utoaji wa kupiga kura kwenye vyama vingine haikutoweka.
Ndio. Okay.
Sasa na watu wengine hawajaenda kwenye kura na wakala hajasimama kutoa elimu kusema kura zitapigwa hivi, tutafanya utaratibu huu, haupo.
Ndio.
Na isitoshe kituo hiki kina watu wapiga kura ambao waliojiandikisha wako 1200 na sasa mimi kwa jina naitwa Imani Mashaka Mbotwa, ni mkazi wa kitongoji cha Kilambo, kata ya Njisi.
Okay. Okay. Kaka, jina lako unaitwa nani? Ndio. Ndio. Asante sana. Kaka, labda wewe umeona kero yako ni nini katika hii kituo hiki labda?
Kero yangu mimi, yani kwa mfano leo watu wameshaitwa ndani wamepiga kula, alafu tena yale majina wanajirudia mara pili tena kupiga kula. Kwa nini?
Labda ombi yako itamani iweje labda?
Ombi langu cha msingi ni pale mtu akishapiga kula aruhusi tena kuita lile jina.
Ndio. Jina yako inaitwa nani kaka?
Jina langu naitwa Thomas Ogeni Kayombo.
Asante.
Hivi tutakuwa tunaendesha watu wawili tofauti. Yaani kazi ya karani ni kazi yake na kazi ya kupiga kura apige kura. Na humu ndani ukitaka uangalie kwa utaratibu mwingine, wale wajawazito na wapyere wangehudumiwa kwanza, alafu wengine kama ni namba zile waendelee kutafuta kisi wakati wameshahudumiwa hao. Hata tutachelewa muda tuzidi kwenda tupate huduma hivyo. Hebu simama kwenye kazi yako. Umesikia? Kwa haina haja kuwa na afande.
Ndio maana sasa sio umenielekeza. Baada ya kunielekeza ndio maana ninaenda taratibu. Ili ugomvi usifanye nini? Usitokee.
Yaani
Wengine wakali
Namba tunakumbuka.
namba. Njoni wakalisha hapa. Njoni wakalisha. Njoni wagombea wote, sawa? Sasa wakati ni wagombea, nyinyi itakiwa mimi nipate msaada. Yaani mnapotaka kuingia ndani huku, sawa? Kulikuwa kuna umuhimu. Huyu anaumia kivyake, huyu anaumia kivyake. Inawezekana kama mimi namruhusu huyu aingie au nakuruhusu wewe kuwa naingia. Umeingia kwa sababu mmepiga kula. Umeona? Na ndio maana nasema kwa sababu mmepiga kula, mpake nini? Mpake pembeni. Unaona? Ndio kazi yangu, nasema mpake pembeni. Ili huyu asiumie wala wewe usifanye nini? Usiumie. Unapotaka kuingia huku, ingia kwa muda maalum. Kama kuna jambo kama hilo unasema mna maongezi kidogo na nani, nakuruhusu ingie. Lakini kwa sasa hivi sijakuruhusu ingie, nimekuruhusu. Unaona? Unaona?
Wakati yupo mwingine yule aliyeingia yule naye hakuomba, ila kwangu tu nimejieleza mimi.
Naam, mtazamaji wetu, huyu ni afande ambaye amesimamia kwa ajili ya usalama mahali hapa, lakini moja kwa moja kuna mabadiliko kidogo yanatokea na maelekezo.